Bwana, Cheni TV imepata exclusive interview leo ya kuzungumza na the African Princess Nandy ambaye kwa sasa anatikisa na ngoma yake kali kabisa ya Wasikudanganye, na tunataka kujua mambo mawili matatu kutoka kwake. Kitu cha kwanza tunapenda kujua kuhusu experience uliyopata baada ya kwenda Coke Studio mwaka huu.
Well, experience ni kubwa sana kiukweli, tukizungumzia Coke Studio ni kimataifa zaidi. Cha kwanza kukutana na wasanii wenzangu tofauti tofauti, kubadilishana mawazo and watu wa connections, mziki kiujumla, mafunzo ya mziki, vitu vingi sana sana mziki kiujumla, connections, watu tofauti tofauti, mapresenter, interviews na vitu kama hivyo, yeah.
Wakati anahojiwa na Nasty C Tanzania, aliambiwa wataje wasanii watatu ambao anawafahamu, ambapo mmoja wao alimtaja Nandy. Hiyo kwako unaichukuliaje?
Naichukulia kiukubwa kiukweli kwa sababu yeye ni msanii wa kimataifa and kama ameona mchango wangu kwenye mziki huu basi ni kitu kikubwa sana.
Unajulikana kwa Yemi Alade kwa sababu ulitokea kwenye Techno on the Stage. Lakini kuna tatizo limekuwepo kwa mabinti wa Tanzania kushindwa kutumia fursa. Je, wao unatuahidi nini sisi wa Tanzania kwako?
Mimi huwaga ni mtu wa kutumia fursa. So nahisi kama muda ukifika fursa yangu itaonekana ninavyoitumia. Yemi Alade, yes, tunafahamiana ni kama family, na tunaongea na maybe watarajie kitu kutoka kwetu.
Kwa hiyo tuseme kwa Tanzania unaweza kuwa ni mkombozi wa kwanza kwa upande wa wanawake, au ukawa unasaidiana na Vanessa Mdee katika kuipeperusha bendera ya Tanzania.
Tuko wengi na wengi wanafika huko na watafika huko, lakini niongelee kiupande wangu mimi ni mmoja wapo ambaye atakuja kupeperusha bendera ya Tanzania vizuri sana kimataifa.
Tuzungumzie ngoma yako ya Wasikudanganye. Ni ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa, yani ni kubwa sana. Ila tungependa kujua wewe ndio mwandishi wa ile ngoma au mwandishi ni nani?
Mwandishi anaitwa Mario, sio mimi. Shout out to Mario popote alipo, ndio alioniandikia ngoma nzima, sio mimi. Yeah.
Mpaka sasa hivi tulikuwa tunatamani kujua una ngoma ngapi ambazo umeziandika wewe?
Tuna ngoma nyingi hazihesabiki. Ngoma nyingi zilizoandikwa na nilizoandika. Ngoma ni nyingi kiukweli.
Inasemekana kuna moja ya ngoma ambayo ilikuwa inahusiana kidogo na wewe kuachana na MC Pilipili.
Sina mahusiano na MC Pilipili, sijawahi kuwa na mahusiano na MC Pilipili, sielewi kuhusu hizo rumors.
Yeah.
Ngoma zangu zote zinahusiana na maisha ya kijamii, yani vitu ambavyo vipo hata mtu akisikiza anaona kabisa Nandy ameongelea jamii. Haihusiani na mahusiano yangu ya kimapenzi.
Kwa nataka kuhakikishia watu kwamba alichokisema MC Pilipili kwenye interview zilizopita si kweli.
Si kweli, sijawahi kumwimbia ngoma. Sio kweli.
Basi hiyo ni Nandy ambaye tulipata nafasi kidogo ya kuzungumza na yeye na kuzungumza mambo mbalimbali akiwa anahusisha mambo ya Coke Studio, lakini pia amezungumzia swala la Nasty C kumzungumzia, na ametuahidi kwamba siku si nyingi huenda tukamuona ni moja ya wasanii wa kike kutoka Tanzania ambao wataenda kuitikisa Afrika na kuwashindanisha na watu kama kina Yemi Alade na Tiwa Savage.
Kwa mjanja, subscribe Cheni TV Online kwa update za town.